Karibu Love Life Academy popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho haya. Nataka nikufundishe jambo ambalo litaweza kukusaidia kubadili historia ya maisha yako. Kama una mpenzi au upo kwenye mapenzi, lakini imefikia hatua hakuna tena maelewano, hakuna tena upendo, hakuna tena mafanikio, na umeanza kuumia, kuteseka, kuhangaika na kusumbuka, amani ya moyo imeondoka na unachofikiria ni kunywa sumu na kujiua. Kabla ya kufanya haya yote, zingatia haya. Cha kwanza, jua maisha yako ni ya thamani kuliko mapenzi. Hicho ni kitu lazima ukijue kwamba Mungu anatamani uhai wako ubaki kuliko mapenzi. Lakini cha pili, Mungu anachokuwa anakuambia na anakuasa na kuambia kwamba maisha baada ya hapa hakuna kuoa wala kuoana. Lakini cha tatu, Mungu anachokuwa anatamani ujue ni kwamba alikuumba kwa sura na kwa mfano wake. Kwa hiyo usije ukapoteza thamani yake Mungu kwa sababu ya mapenzi. Lakini cha nne, ni lazima ujue kama ni uchumba huo unaweza kuuacha, lakini kama ni ndoa umeshaweka mkataba huo. Unachotakiwa ni kuvumilia. Unaweza kujitenga kwa muda au usihangaike naye kwa muda, huku ukitegemea Mungu afanye jambo fulani kwenye maisha yako.
Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu. Nikusalimu.
Lakini mwisho kabisa, zidi kutengeneza thamani yako, na kadri utakavyotengeneza thamani yako ndivyo yule aliyekuona haufai ataanza kutafuta mwenyewe, ataanza kusumbuka mwenyewe. Na ili uweze kutengeneza thamani yako, unaweza kumkatia mawasiliano, unaweza kuwa busy na ndoto zako, unaweza kuwaweka mbali wale watu wa karibu ambao anaweza kuwatumia ili kukufikia na kupata taarifa zako. Lakini unaweza kutumia muda mwingi kufanya mambo yanayokufurahisha, kama ni kusoma Biblia, kama ni kuomba, kama ni kuwa na marafiki ambao ni sahihi, lakini kama ni kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Hayo yote yanaweza kukusaidia ili uweze kushinda maumivu. Kumbuka, maumivu ya mapenzi yanaweza kumwathiri zaidi mtu ambaye anakuwa idle na anatafakari juu ya yule mtu aliyoachana kwa kuwaza mema na kuhisi amepata hasara. Lakini ukikaa ukajitathmini, unaona yule mtu aliyeondoka asilimia kubwa alikuwa analeta hasara, anaondoa amani ya moyo. Ndio maana mwisho wa mwisho mkaja kuvunja mahusiano. Lakini ingawa yule mtu anapokuwepo, unaweza kuona alikuwa na madhaifu mengi. Anapoondoka mwanadamu, watu wanatengeneza story nzuri tu za memory nzuri tu, na yale mabaya yaliyotendeka tunajifanya kuyasahau. Sasa ukiwa ni hivyo utaumia. Tengeneza story ya mabaya ambayo alikufanyia na hayo yasimamie kwamba hakika kama ameondoka basi angalau nimepunguza mzigo. Unaweza kujiliwaza kwa hivyo na ukapita kwenye kipindi hicho kigumu, na Mungu akusaidie upone. Nawapenda. Thank you for watching.